Salaam. Mji Mkongwe wa Zanzibar ambao ni urithi wa kimataifa na ni moja ya nguzo muhimu ya serikali kimapato na utalii upo hatarini kufutwa kutokana na wahusika kushindwa kufuata taratibu zinazotakiwa kuwa mji wa kimataifa. Dennis Bilal anaeleza.
Hali hiyo ya hatari ya kupoteza urithi huo wa Mji Mkongwe imetolewa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya Mji Mkongwe Zanzibar, ndugu Issa Saliboko Makalani, katika mkutano wa kitaifa wa wadau wa mji huo uliofanyika Wizara ya Ardhi na kuhudhuriwa na waziri na viongozi waandamizi wa serikali, ambapo amesema Zanzibar imepewa mwaka mmoja kutekeleza baadhi ya masharti yanatakiwa na shirika la UNESCO, na sasa miezi 6 imeshapita na hakuna lililofanyika.
Zaidi kwa Mji Mkongwe Zanzibar kwa urithi wa dunia na kuwekwa kwenye urithi ulio hatarini, danger list, utaupelekea baadaye kuondolewa kabisa. Katika mkutano wetu juzi wa Ujerumani, hilo ndo limemulika hilo, na tumepewa mwaka mmoja, miezi 6 tayari ishapita, nothing happened. Kwa hiyo sote ndo kuamua, shall we go to the danger? Fine. Alafu tuone kabisa ndo tuko hapa sote, lakini tuko kwenye tunga shindano, miezi 6 is nothing. Ikiwa you have given tangu 006 hatujafanya chochote.
Waziri wa Ardhi, Makazi na Nishati, Mheshimiwa Ramadhani Abdallah Shaban amewatahadharisha wananchi kuacha muhali na kufuata sheria za kuhifadhi Mji Mkongwe huku wakiipenda nchi yao.
UNESCO wanaangalia yote haya, wanaulinda Mji Mkongwe kwa mujibu wa sheria yetu. Maana kuna watu wengine wanasema UNESCO wanaulinda mji kwa mujibu wa sheria zao, ni yetu wenyewe. Na ile sheria ilitungwa na mainjinia kufikiria mji huu utaweza kupreserve vipi. Kwa hivyo ipo haja ya kila mwananchi kufahamu hili kwamba mji huu tuulinde, nyumba zile tuzifanyie matengenezo na zisipate athari zile ambazo zinaweza kutokea kwa sababu ya kuingia ovyo katika ule mji, kwa sababu utasababisha maafa, na maafa kupoteza roho ya binadamu.
Baadhi ya wadau waliochangia akiwemo katibu wa kamisheni ya utalii Salehe Feruzi ameitaka mamlaka ifanye kazi kwa vitendo na sio kuharakisha mifumo ya kuingia na kutoka katika mji huo.
Sijaridhishwa na uzito wa magari hayo tutakayoruhusu kuingia kwenye Mji Mkongwe. Hata kama utasema kuanzia Vuga mpaka roundabout ya Malindi ni one way, lakini kama zitapita gari za tani 15 kwa mwendo huo wa mwingio mmoja, alafu akazunguke darajani arudi tena mwingio wa pili, bado hatujauhifadhi Mji Mkongwe. Palace Museum itaanguka, Beit la Ajaib litaanguka.
Naye mfanyabiashara Asmai Mohamed ameshauri wizara za serikali kufikiria kujipanga kuondoka ndani ya Mji Mkongwe ili kupunguza msongamano wa gari na idadi kubwa ya watu wanaoingia na kutoka katika mji huo.
Wageni, lakini pia ni sehemu ambayo watu wanahitaji huduma za taasisi za serikali. Mheshimiwa Waziri, hakuna mtu aliyekuwa hana ardhi nchi hii, kila mmoja anakwenda pale Department of Land. Sasa ile ni sehemu moja ambayo kila mmoja anakuja. Sasa sehemu kama zile ni kuzingatia sisi katika in the future kuanza kuzitoa nje ya mji, kwa sababu watu wengi wanakuja wana matatizo yao, wana yao kwenye mambo ya ardhi. Sasa hii yote inasababisha pia kuwa na traffic. Lakini pia zamani kwa mabenki sasa hivi yashaondoka, lakini kuna wizara ya serikali na kuna huduma ambazo jamii wanazifuata.
Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.